Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial tutafanya mifano ya simple and compound interests. This is example 1. Example 1 anasema find the amount at the end of 10 years when 400 Tanzania shillings is invested at 4% compound interest. So umepewa principal ni 400 Tanzania shillings, rate ni 4%, number of years ni 10. Anaambiwa find the amount, manake AN, so ni A10, if the interest is being added annually. Roman 1, after Roman 2, if the interest is being added twice a year. So for Roman 1 tutatumia hii formula AN ni sawa na P 1 plus RT over 100 per N. So kwa sababu ni annually, T ni 1. Kwa hiyo A10 amount itakuwa sawa na 400 times 1 plus 4 times 1 over 100 per 10. So the amount itakuwa tu ni 400 times 1.04 power 10, ambayo ukitumia calculator yako hapo you get 592.1 approximately. So the amount itakuwa ni hiyo 592 Tanzania shillings. Ilikuwa ni part 1. Lakini part 2 anasema if the interest is being added twice a year, manake ni semi annually. So formula tutakayotumia now itakuwa ni AN sawa na P 1 plus R over 100 T per N T. So kwa sababu ni twice a year, T ni mbili. So our amount now after 10 years itakuwa hiyo 400 brackets 1 plus 4 over 100 times 2, so power 10 times 2. So amount itakuwa ni 400 1.02 power 20. So ukitumia calculator yako hapo, you're only going to get 594.4 Tanzanian shillings. Kwa hiyo the amount hii ni ile Roman 2 ile. The amount itakuwa ni hiyo 594.4 Tanzania shillings. This is example 1. Let's now see example 2. Example 2 anasema find what sum a man has to invest on his 40th birthday. Kwa hiyo akiwa na miaka 40 ana invest so that he may be able to draw out a lump sum of 2000 shillings on his 60th birthday. Akiwa na miaka 60 sasa ndo atapata hiyo nini amount. Sasa gap la miaka hapa ni 20, kwa hiyo n ni 20. Kwa hiyo amount atakayopata baada ya miaka 20 2000. Anasema find what sum he has to invest. Principal ndo inatafutwa. So if the investment is made at 5% per annum, kwa hiyo rate ni 5 au 5% unaweza kusema. Now from the formula AN sasa na P plus 1 plus RT over 100 per N. So A ngapi sasa? Manake A20 itakuwa ni sawa na A20 amesema ni 2000, itakuwa ni sawa na P ndo tunaitafuta 1 plus is 5 kwa sababu ni annually, T ni moja over 100 per 20. So you can see our 2000 now is just gonna be P 1.05 per 20.
Divide by 1.05 per 20 both sides. Our principal au the amount you should invest itakuwa ni sawa na nini? Use your calculator there. Utapata ni 752.1. So this man on his 40th birthday he should invest approximately, tunaweza tukasema he should invest 752 Tanzania shillings. This is example 2. Let's now see example 3. Example 3 anasema in how many years will sum of the money double itself? Maanake kama uliinvest P, lini itakuwa 2P. So A at 5% simple interest na B at 5% compound interest. So tuanze na A at 5% simple interest. So tunataka P iwe 2P. Manake P jumlisha interest itabidi iwe 2P. Manake interest itabidi iwe 2P minus P. Manake interest itabidi iwe P. So itabidi apate interest ya P ili akijumlisha na P apate 2P. Lakini sasa interest ni sawa na P RT over 100. So I ni P sasa na P RT over 100. Kwa hiyo P na P wanakufa. 1 inakuwa sasa na RT over 100. Ukicross na kumultiply 100 inakuwa sasa na RT. So R now is 5. Kwa hiyo sehemu ya R tuweke 5. Kwa hiyo 100 inakuwa sasa na 5 times T divided by 5 both sides. T itakuwa sasa na 100 over 5 ambayo ni 20. Kwa hiyo in 20 years ndo the money will double itself. The principal au the invested money will double kwa sababu aliuza in how many years. So kwa part 1 hiyo hapo at 5% simple interest jibu ni 20 years. Hili hapa ndo jibu. So B sasa, B anasema at 5% compound interest. At 5% compound interest itakuwaje sasa? Tunajua AN sana P 1 plus RT over 100 power n. Sa annually, kwa hiyo T ni moja, n sasa ni number of years. Sasa nataka tutafute n such that AN itakuwa double ya ile kiasi alichowekeza. Kwa hiyo itakuwa ni 2P sasa na P 1 plus rate ni 5 zidisha kwa moja chini ya 100 power n. You can see P na P wanaondoka hapa, tunabaki na 2 sasa na 1.05 power n. Kwa hiyo kumbe n, the number of years, itakuwa ni log of 2 base 1.05. If you use a calculator you get 14. So in 14 years the principal au the invested money will double itself. Kwa hiyo ni 14 years the answer. So this example 3, let me say see you in the next tutorial.